Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tupo hapa kwenye ofisi za Konde Music Worldwide HQ Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kuianza safari kuelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya tamasha moja tu la Ibraa Homecoming. For the first time Ibraa anaenda nyumbani kwao Mtwara akiwa na tamasha lake. Amesha kwenda huko akiwa na Harmonize akimsupport brother yake Harmonize, lakini sasa hivi Ibraa anaenda yeye kama yeye na wasanii wenzake ambao ameweza kuwaalika kaka zake, dada zake kuhakikisha kwamba anaenda kutoa burudani ndani ya uwanja wa Nangwanda Sijaona siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Of course, kama nilivyokuambia list ya wasanii ni ndefu sana, na moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi hiyo ni H Baba, brother huyu. Ni aje bro?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru pia.
Okay, tarehe 27 imefika, siku ambayo wana Nangwanda, wana wa Mtwara walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana kumtazama Ibraa jukwaani akienda kama mtoto wao. Wewe kama brother umechaguliwa pia kuweza kumsupport Ibraa kuelekea katika show yake hiyo. How do you feel kupata hiyo nafasi?
Najisikia poa kwa sababu kuwa miongoni mwa wasanii ambao tunaenda kuperform ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nasema alhamdulillah, pia namshukuru Ibraa na management pia Konde Gang for everybody. Nasema asanteni kwa sababu si wote wamebahatika kwenda kwenye show ya Ibraa. Kwa hiyo na nafasi yangu, kwa hiyo support tu kwa dogo, amsupport Ibraa, yani watu wamsupport Ibraa kwa sababu ndio kizazi ambacho kimekuja sasa hivi kinafanya vizuri, kwa hiyo ni support yao tu. Mimi naamini Mtwara hawezi akatuangusha kwa sababu ni mtoto wao anaenda kwao na ile ni Chinga Day. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataacha kuja huko. Kwa hiyo mimi na imani ni kwamba leo itakuwa ni kasheshe juu ya bara. Yeah.
Hivi kwa haraka haraka hivi umeshakwenda Mtwara mara ngapi kufanya show?
Itakuwa ni mara labda 15, 16, yes.
Kumbe ni sehemu ambayo umezoea ukienda kufanya show kule. Experience gani ambayo uko nayo kwa wakazi wa Mtwara kwenye show?
Wana vibe sana. Alafu wana vibe na wasanii ambao wao wanawapenda. Yaani kule kama mtu anampenda hawajifichi, wanajionyesha. Yani hawapendi kujificha, wanajionyesha. Kwa hiyo mimi nachojua Mtwara watu wana vibe sana, tena kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Mimi sasa kwa upande wangu mimi naona ni kitu ambacho tunaenda kufanya mwendelezo tu kule. Ni mwendelezo na kumsupport Ibraa, mambo yatakuwa mazuri tu, mimi najua.
Okay, Mtwara imekuwa ni sehemu ambayo mashabiki wa kule, wakazi wa Mtwara wamekuwa na support sana wasanii wao. Inamaanisha kama Harmonize amekuwa akipata love kubwa sana kutoka kwa wana Mtwara. Hata yeye mwenyewe baada ya kutoka kwenye mambo yake hivi na hivi na hivi anarudi nyumbani Mtwara. Unadhani kwa nini wasanii kutoka mikoa mingine wameshinda kutengeneza hii bond kati ya mikoa yao ambao wametoka, kutengeneza ile bond kubwa kati yao na mashabiki kutoka mkoani mwao, kuweka mizizi kama wewe vile H Baba ulivyokuwa Mwanza, mtu akitua Mwanza pale basi H Baba lazima umwangalie.
Ni kwamba wasanii wengi hawapendi kusema wanakotoka, ndio tatizo. Yaani hawako proud kusema kwamba mimi natokea Mtwara, mtu hawezi kusema mimi natokea Mwanza. Yaani anasubiri watu ndio wazungumze, yeye hawezi kuzungumzia. Kama ninavyo mtoto wa Mwanza, Mr Mwanza. Yaani mtu hawezi kusema hivyo. Yaani mtu anataka ajifanye naye kazaliwa Dar es Salaam, kakula Dar es Salaam, kwa mwache na Dar es Salaam wake. Lakini mimi natokea Mwanza, mtoto wa Mwanza. Mimi Msukuma, Msukuma. Mimi nakula sato, mimi mzee wa sato. Kwa kama mtu anatokea Mtwara, kwa mfano Pasha, Harmonize, wana Mtwara sasa wanajua kabisa kuna watu wetu wametangulia na wanatuwakilisha wana Mtwara. Ibraa, yani hivyo, yani watu wanaona. Kwa wasanii wengine wajifunze kutamka wanakotoka, si mpaka ulazimishwe. Wewe uwe wa kwanza, yani uwe proud na nyumbani kwenu, sio ulazimishwe. Kwa hiyo wengi wanapenda sana kulazimishwa, yani kama vile yani wewe Liki ndio umwambie wewe unatokea sehemu fulani, sio yeye aseme mimi natokea sehemu fulani. Kwa hiyo wanajaribia, mimi naona.
Basi sawa, nashukuru, tutazungumza mengi zaidi tutakapofika Mtwara brother. Bwana mwenye show mwenyewe ndiye huyu hapa, Ibraa Chinga. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Headphone za pink hizi au? Za kwako kweli au shemeji?
Ndugu zangu bana, subiri nifiche huko maana tutakutana tena Ibraa atangaza mchumba mpya Instagram huko.
Sawa, maana naongea kuna rangi fulani ukimkuta nayo mtoto wa kiume lazima ujiulize mara mbili mbili, unakuta labda amezichukua sehemu fulani hivi.
Yeah.
Ni aje mzee wangu?
Kama kawa bro.
Tunaelekea Mtwara sasa. Ongea na wana Mtwara, siku imefika tarehe 27, tayari imeshafika saa 6 Mzambele, si ndio?
Kikubwa niwaambie tu kwamba surprise ziko nyingi, Na kinaenda kufanyika kitu ambacho Ibra hajawahi kufanya tangu ameanza muziki wake. So tokea pale Nangwanda, twende ka enjoy zaidi kwa sababu na imani burudani ya kutosha. List ya wasanii ni ndefu, kwa mimi kwa upande wangu inanitosha kabisa, na imani wanamtwara wata enjoy zaidi na zaidi. So tokea Nangwanda sijaona, twende tukatishe Ibra Homecoming tukaijaze Nangwanda kwa buku tatu tu. So tutakuwa umetisha sana.
Una experience gani na wanamtwara kwenye show? Unahofia nini? Lakini pia unategemea nini?
Ninachotegemea ni upendo wa dhati kwa sababu naamini kabisa wanamtwara ni watu ambao wana love. Ni watu ambao yes, yeah.
Hauna pressure sasa unaenda kusimama wewe kama kwenye show yako, sababu ni show yako unaenda kuifanya kwa mara ya kwanza Mtwara.
Yeah.
Haikupi pressure wewe kama Ibra sasa da mami mimi unaenda mwaka wa pili sasa hivi kwenye muziki, si ndio? Alafu unaenda kufanya tamasha kubwa kama hili, unakusanya wasanii wenzako likiwa na title ya jina lako Ibra Homecoming, sio kitu kidogo unajua.
Mimi nachoweza kusema tu kwanza nishukuru management yangu Konde Music Worldwide kwa sababu wamezidi kumfanya Ibra kila siku anakuwa mpya, Ibra anakuwa tofauti. Na niwashukuru sana watu wangu wa nguvu, mimi napenda kuwaita hivyo kwa sababu wamenitoa mbali mpaka hapa nilipofika. So na imani kabisa sina pressure na kitu chochote, na imani kinaenda kutokea kitu kikubwa, historia ambayo haijawahi kutokea. Yes.
Sema wana bahati Ibra.
Yeah.
Shemeji yetu umemwalika na Brianna.
Hamna bwana, mimi niko single bwana.
Brianna namaanisha.
Okay. Ndio hivyo. So,
Blaza ya kukaza kweli. Maana blaza hajaalikwa unajua, alafu namwalika shemeji blaza hayupo.
hamna. Kawaida, si mama yetu.
Umesha kuzungumza naye, maana nakuja yeye mwenyewe, brother hujamwalika. Au bro unaenda kuwepo?
Hapana. Tulie mposti ndo atakaye kuwepo. Yeah.
Sasa utaweza kumhandle the way ambavyo ushakuwa na story naye hivi?
Yeah, of course.
Ulivyoenda Marekani juzi?
Yeah.
Gumu gumu uko vipi? Shemeji uko vipi? Tuelezee wewe ambaye umezungumza naye bana, umepata time kuzungumza naye kidogo.
Ni kawaida. Ni kawaida na utofauti wa mtu waga wanajuanaga wenyewe jinsi walivyo na utofauti wao.
Inamaanisha wewe sasa kama mtoto sasa, maana mama yule kwako.
Mimi ni kawaida, ni mtoto wa kawaida kama mtoto mwingine kwenye familia nyingine.
Okay, unatamani akitua Mtwara sehemu gani ambayo utamchukua umpeleke?
Labda nimpeleke tu nyumbani akapaone kwa sababu nyumbani kuna vitu vingi, kuna mengi yanafanyika nyumbani, kuna kazi nyingi, kuna vitu vya asili.
Utampeleka kule.
Yeah, of course.
Lakini wapo ambao walienda kule pia.
Eh?
Kuna wapo ambao walienda pia.
Kina nani?
Walienda kule. Na kupika wakapika.
Sasa hapa sasa umesema nizungumzie maisha ya watu, acha na maisha yao.
Ibra.
Haya ni maisha yao na Nangwanda kesho tarehe 27 ya kesho. So kama wako Makonde kweli numbondo nangu hunga kanga hunga nsuli kaka tangwata chiloba tutukaumba Nangwanda mukibao.
Okay.
Yeah.
Harmonize alipopanda kwenye kuna kipindi kwenye show aliimba wimbo fulani hivi wa kilugha wa Kimakonde. Vipi kwa upande wako hujaandaa wimbo labda uruke wa lugha ya Kimakonde?
Mimi wimbo tayari nishatoa na imani
Wapi tujasikia? Au upo kule?
nyimbo imeshatoka, wimbo upo kwa Makonde yenyewe nyimbo wao. Yeah, so tunaenda na kesho utausikia na imani kitakuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu nimefanya kitu cha nyumbani. Yeah.
Okay.
Yes.
Umetoa pia fursa kwa wasanii ambao wanachipukia kwa sababu ni muhimu pia kule ni nyumbani
Yeah, of course wapo. Wapo, yeah.
ambao wataanza.
Yes, wapo.
Basi sawa, haina noma. Tunakutakia show njema, safari njema pia Ibra.
Sana. Shukrani sana.
Bwana Almasi Mzambele, moja kati ya injini muhimu sana ndani ya Konde Music Worldwide. Ni aje mzee wangu?
Fresh.
Uko poa?
Iko poa ndugu yangu.
Bwana tuna rapper pale Country Wizzy anaenda kusimama jukwani kuhakikisha kwamba wale wanaopenda muziki wa rap basi wanaenda kuburudika. Neno moja wewe kama manager kuelekea show ya Ibra.
Watarajie burudani tu ambayo itakuwa ya kitofauti kidogo.
Sema Almasi sasa hivi wanasema Country anabadilika sana, anaimba sana. Kama anatoka kwenye mstari wa misingi vile. Au meneja umekazia unazungumza na uongozi bwana huyu ibidi umlete kwenye biashara hii huyu.
Amna, sasa unajua watu wasiishi kwa mazoea. Sometimes lazima watu wanabadilika, lakini sio kwamba unatoka moja kwa moja.
Bado Boom Kubaz itakuwepo sana.
Kila kitu kinakuja kwa wakati. Kwa zile ngumu zinakuja na nyepesi pia zipo na time yake.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako bro.
Tuko pamoja.
ANJELLA. ANJELLA.
Huyu hapa ANJELLA. ANJELLA ana kopa fulani. ANJELLA, mambo vipi?
Poa.
Kwanza Director Mo, hebu onesha watu kwanza kopa la ANJELLA. Afu atuambie ile kopa la nani hili? Nani kapewa ile kopa ANJELLA?
Kwa mashabiki. Mashabiki zangu.
Upendo kama upendo. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Umejiandaje kwa show ya Ibra MTWARA?
Sitaki kuongea lakini wataona wenyewe. Yes.
Umejipanga fresh kabisa.
Nimejipanga vizuri.
Hii ni mara ya kwanza unaenda MTWARA eh?
Yes.
Sehemu gani ambayo unatamani zaidi ufike? Ulikuwa unahadithiwa kuhusiana na MTWARA?
Mara nyingi nasikiaga tu vijiji ambavyo wametoka kaka zangu. Ko nawishi nikifika nione, nipaone, unajua? Raha kufika kule zunguke, utalii, uone MTWARA jinsi ilivyo. Ko natamani nipate muda huo.
Sasa hii hapa ni Ibra Homecoming. Kuna mpango wote ushaongea na uongozi bwana, mimi na mimi basi niwepo na ANJELLA Homecoming, uende zako pale Tabora ukaujaze uwanja pale.
Mashabiki zangu wakae tu mkao wa kula. Hiyo ipo karibuni.
Ipo pia eh?
Yes.
Mwaka huu huu.
Hapo sasa tutaangalia mchezo unakuwaje.
Sema ANJELLA, unajua wewe ndo first lady wa Konde Music Worldwide eh? Alafu wifi yako anakuja bana. Alafu amealikwa kule MTWARA, umejipanga kumpokea?
Kama kawaida.
Lugha inapanda ANJELLA.
Nitaongea.
Hivyo hivyo.
Itaeleweka mbona?
Unajua wewe ndo ambaye utakuwa naye, maana brother hajaalikwa kwenye hiyo show HARMONIZE. Ila BRIANA yupo. Wewe ndio utakuwa kila kitu bwana, kuhakikisha kwamba HARMONIZE hajakupa maagizo yoyote kumtreat vizuri wifi yako.
Sasa hapo hatujajua kama anakuja mwenyewe
Hajaalikwa. Ibra akasema ambaye hajaalikwa aje kwenye show yake. Kama hujaalikwa usije.
naye tu. Yeah.
Go fresh.
Yeah.
Naamua kumuona.
Sana. Tuna furaha bosi wetu. Yeah.
Basi sawa ANJELLA, nashukuru sana. Daktari Mo, hebu nilete kidogo ndani. Tuongee. Nataka niongee na Sister Lina. Uko poa kabisa sister.
Yeah, niko poa, namshukuru Mungu.
Okay, tunaelekea MTWARA. Lina, umekuwa kati ya wasanii ambao wameweza kualikwa kuhakikisha kwamba wana MTWARA wanapata ile vibe, burudani ambayo wao wameitegemea, wameisubiria kwa muda mrefu sana. How do you feel kuona kijana kama Ibra amekuja juzi kwenye game, now anachukua brothers and sisters kwenda kuwaburudisha wakazi wa MTWARA?
Kwanza ni kitu kizuri and I'm happy for him, na ndio maana nikaweza kusema hapana, lazima ni yani kwanza ni show chochote kwake kwa sababu namkubali na vile vile ni msanii ambaye anakuwa, yani anakuwa kwa haraka kuliko wasanii wengine ambao tumeona wametoka naye lakini bado, lakini kwa yeye ni msanii ambaye anakuwa kwa haraka. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuwepo naye pamoja kumsupport. Yeah.
Hakukuwa na ugumu kweli, maana historia, wanasema historia hazifutikagi bana, historia inabeba mengi, zinabakigi pale pale. Ugumu wa mliopitia, changamoto ya bosi wa Ibra, lakini mwisho wa siku upo kwenye tour. Hii inaonyesha pia maturity ya ukubwa wako pia kwenye muziki, kwamba inapotokea matatizo pia tuna move on, tunafanya vitu vingine. Hakukuwa na ugumu.
Hamna ugumu wowote. Nothing going on. Mimi nachojua kwamba mimi nipo kwenye show ya kumsupport Ibra, nipo kwenye show ya Ibra, so yeah.
Yalishaga ishaga.
Ibra kama Ibra ni mdogo wangu hivyo yani ni
Na wimbo wako mwisho ameandika yeye.
yeah, yeye ndo alikuwa ameandika.
Sema nakumbuka caption yako ya mwanzo uli mention kabisa pale written by Ibra, afu nikaona ghafla ilifutwa. Hivi ni kwa nini? Mimi nakufuatilia Lina wewe. Au hiyo unafikiria tukuona?
Amna, walikuwa tu wamekosea kwenye caption. Kuna baadhi ya vitu vilikosea, lakini mbona ukifuatilia mbona ipo, mbona zipo hata kwenye digital platform zingine zile cover mbona ipo pale bado. So yani hamna tatizo, sema tu ile caption huku mwanzo kuna vitu vilikuwa vimekosea.
Akasema wenda ndege mnana kanuna bana, hataki kunywa maji akisema hicho.
Sasa kwa nini nune? Kwa nini nune sasa?
Wasanii mna mengi.
Hamna, kama nilivyosema.
Shida historia ndio inayofanya watu wajaji mengi Lina.
Hamna kitu kama hicho. Hapo wote tunajua tuko njiani, tunaenda kumsupport Ibra mdogo wetu. Hivyo yani tunaenda kushow love. Kwa hiyo hilo ndo kubwa na
Basi sawa Lina, mimi nashukuru, lakini nimepenyezewa za ndani ndani kwamba katika watu ambao watakuja kwenye surprise ya show ya Ibra ni DJ7. Sijui mambo atakuwaje huko. Lina, Andaa playlist yako vizuri. 7 yupo kwa ajili yako. Nani? Bwana, hii ni tour bus. Of course ni gari ambayo itabeba wasanii na watu kibao, waandishi na wote ambao watahusika katika tour hii ya Ibra, mwanzo kabisa wa Ibra Homecoming Mtwara, au sio? Mimi naitwa Ricky.